Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Nawaambieni kweli, mama huyu mjane ametia zaidi katika hazina kuliko wengine wote.
Tumepewa mamlaka na nguvu, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme. Lakini tusisahau vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Lakini tusisahau vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Zaka na sadaka kwa Bwana, moyo wako kwa Bwana, wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Zaka na sadaka kwa Bwana, moyo wako kwa Bwana, wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Unamkumbuka yule mama, mama mjane masikini, matoleo yake senti 2, kawazidi nao matajiri. Basi na basi leo Mungu wako kwa baraka ulizo nazo. Basi na basi leo Mungu wako kwa baraka ulizo nazo. Zaka na sadaka kwa Bwana, moyo wako kwa Bwana, wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Zaka na sadaka kwa Bwana, moyo wako kwa Bwana, wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Asema jaribuni muone Bwana yu mwema. Asema jaribuni muone Bwana yu mwema. Asema jaribuni muone Bwana yu mwema. Zaka na sadaka kwa Bwana, moyo wako kwa Bwana, wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli. Wajane yatima saidia, ndiyo ibada ya kweli.
Nipende kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kwa namna ya pekee kuwakaribisha tena katika vipindi hivi vya upendo wa maji tiririka, upendo unaofunua siri ya mpango wa ukombozi, siri ya upendo wa Mungu ambao ndani yake tunapata chimbuko la ibada yetu ya matoleo.
Na leo tunakwenda kuangalia mianzo ya kazi yetu ya Injili na jinsi ambavyo kazi ilishindikana na kuwa yenye ugumu na sababu zilizofanya kuwepo kwa ugumu katika mwanzo wa Injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa mwanzoni mwa kazi ya Injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato, wachungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato walikuwa hawalipwi mshahara. Walisoma mfano wa Yesu juu ya mchungaji mwema na yule wa mshahara katika Yohana 10 katika fungu la 11 mpaka 12. Walisoma mahali hapo. Yawezekana hujawahi kusoma. Ruhusu leo nikusomee mahali waliposoma na wakaamua wasiwalipe mishahara wakati kazi yetu ya Injili inaanza. Katika sura ya 10 fungu la 11 mpaka 13, Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Waliposoma mahali hapo, wakagoma kulipa mishahara ili kuepuka kutotokeza wachungaji wa mshahara. Kwa hiyo ukimuona mtu leo anasema wasilipwe mishahara, anarudi ambako Mungu ameliongoza kanisa kutoka, na injili yake ina mashaka. Hilo alikuwa fundisho la Yesu, wala maana ya fungu waliotumia, lakini ndivyo kazi ilivyoanza. Wachungaji wengi walipata shida hata kuacha kazi. Washiriki wengi waliwalipa wachungaji mishahara, ujira wa mazao, pengine nguo zilizochakaa kidogo kwa jina la maarufu mitumba. Hivyo iliwabidi kufanya kazi zao binafsi za kuwaletea vipato, ndipo waende wakafanye kazi ya kuhubiri. Hivi ndivyo kazi ilivyoanza. Hawalipi mishahara, na mtu akiona kwamba unahubiri vizuri na unaweza kueneza injili, anakupa chakula kidogo au anakupa nguo zilizochakaa chakaa kidogo ambazo yeye hazitumii kwa sasa. Ndivyo wachungaji wetu wa mwanzo walivyofanya kazi ya injili. Na sasa kabla ya kusawazisha tatizo hili, iliwabidi kutumia mtindo huo wa kufanya kazi ya ujira wa kutwa ili waweze kusafiri toka mahali kwenda sehemu nyingine. Kwa njia hii kazi ilikuwa ngumu sana, ndiko kanisa linatoka. Na wakati fulani kazi ya kulima, walifanya kazi ya kulima kwa kipindi cha masika, wakati wa baridi, wakati ambapo hali ya hewa ni mbaya mno, ndipo walifanya kazi ya kueneza injili, maana wakati huo ilikuwa sio kazi, ilikuwa haiwezekani kulima. Kwa hiyo maisha ya wachungaji yalikuwa ya ovyo, na kazi ya Mungu ilizulika sana, na matokeo yake afya zao ziliharibika na wakakata tamaa. Hivi ndivyo kazi yetu ilivyoanza, na kuna marafiki wengine wanapenda iendelee hivyo ambako Mungu analitoa kanisa. Kwa hiyo mwaka 1856 John Andrews akiwa na miaka 20 alikuwa amechoka sana kuhubiri na kuandika. Alianza kuwa kipofu na sauti yake ilikwisha. Hakutegemewa kuishi kipupwe kingine. Na mchungaji Robro alikuwa akifanya kazi ya uchungaji na useremala, naye alikuwa amechoka sana na kukata tamaa. Wote hawa wawili waliacha kazi, wakaenda magharibi kule Waukoni, Iowa, kufanya kazi ya ukulima. Na wakati Bwana White na Bibi White wakiwa pale Round Grove, Illinois, Bibi White alionyeshwa hali ya hawa watumishi wawili, mchungaji Andrews na mchungaji Robro. Unaweza ukaona Bwana aliwatambua kwamba ni watumishi wake na hali zao alikuwa anaziona. Bwana Mungu alimwagiza Bibi White avuke ng'ambo ili awarudishe watumishi wake kazini. Kurudi kazini kwa Robro na Andrews halikuwa jambo dogo. Ndipo Bwana na Bibi White walianza safari ya kwenda Waukon, Iowa, kuwatafuta hawa watumishi kama Mungu alivyokuwa amemwagiza. Anasema baadaye Ellen White, tulianza safari juu ya barafu huku tukichukuliwa salama ng'ambo. Tulipotua kingo za Iowa, sote tuliungana kumshukuru Mungu. Tulifika Waukoni siku ya Jumatano usiku na tukakaribishwa kwa ubaridi. Walitupokea kwa chuki, maana mengi yalikuwa yamesemwa kuhusu wao yalilenga kuua mvuto wao. Uamsho ulianza siku ya Alhamisi, na nukuu, na siku ya Sabato na Jumapili kulikuwa na kujadiliana juu ya ujumbe wa Laodikia. Ellen White alichukuliwa katika njozi, akawa akirudia maneno haya: nirudieni mimi, nirudieni mimi, asema Bwana. Wamevuka sasa kwenda kuwatafuta. Nataka uelewe rafiki yangu kwamba kanisa kwenye mambo ya matoleo halitoki pale unapofikiri, linatoka mbali. Mungu alikuwa ameshindwa nini kusema kwamba anza kufanya hivi na hivi? Badala yake alitaka hawa watu wafuatwe huko waliko, warudishwe, na yeye ataifunua nuru taratibu. Baada ya mafundisho ya mwishoni mwa juma, Mama Mary Robro, ambaye hapo nyuma alikuwa akilaumu mume wake kuacha nyumbani wakati akienda kuhubiri, aliguswa na ujumbe. Aliungama kwa uchungu wa nafsi yake. Kwa ushuhuda wa nguvu akamsihi mume wake kurudi kazini. Ndipo tunaona mchungaji Roblo alisimama akasema, na nukuu maneno aliyoyasema, naiweka chini nyundo yangu na kushindilia msumari wa mwisho. Kumbuka alikuwa seremala. Ili mikono yangu ishike upanga wa Roho, sitaacha tena imani yangu, Mungu nisaidie. Kwa nini mchungaji huyu alikuwa ameacha imani? Alikuwa ameacha kwa sababu ya hali ya kifedha ya wakati wake, kwamba alikuwa ana shida kubwa, alipwi mshahara, anafanya kazi ya kujitolea, lakini anakwenda huko na huko na huko na huko, na hali imekuwa mbaya. Wakaona wakimbilie sehemu za mashambani ambako wanaweza wakalima wakaishi maisha tofauti na waliokuwa wanaishi kwanza. Na kwa nini Mungu alitaka wafuatwe? Ni kwa sababu bado Mungu, pamoja na kwamba waliacha wakaenda mbali, bado Mungu alikuwa anaongoza kanisa lake. Maneno haya yananitia moyo sana, naamini nakutia moyo sana. Kama ulikuwa na maswali mengi juu ya Mungu anavyoongoza kanisa, huyu mtumishi wa Mungu anasema, naiweka chini nyundo yangu, yaani naweka chini kazi yangu ya useremala sasa, na kushindilia msumari wa mwisho, ili mikono yangu ishike sasa upanga wa Roho, na sitaacha tena imani yangu. Mungu nisaidie. Mkutano uliofuata, John Andrews alifanya upya kujitoa kwake kwa Mungu, kisha akaazimu kurudi kazini. Kwa hiyo injili ilipanuka na familia zenye uwezo zikaongezeka na kujiunga na imani ya Kiadventista. Hata hivyo, haikuwa rahisi kwao kuchukua jukumu la kuitegemeza kazi ya Mungu, ingawa walipenda kufanya hivyo. Kati ya mwaka 1857 na 1858 Hali ilizidi kuwa mbaya. Kipindi hiki ni kipindi cha historia ya kanisa na ibada ya matoleo. Wale waliohisi wameitwa kuingia kazi ya uchungaji walikabiliwa na changamoto kubwa na haikuwa rahisi kwao. Walitegemea zawadi wapewazo na washiriki ndipo waende kuhubiri. Mchungaji Robloo baada ya kurudi kazini mwanzoni mwa Januari 1857 alifanya mahubiri yake Illinois akielezea juu ya swala la pesa. Aliandika hivi, napenda kunukuu maneno aliyoandika: nilirudi Waukoni Iowa baada ya kupokea ujira wangu wa miezi 4, gharama za nauli za meli na malazi na chakula kiasi cha dola 15. Kiasi hiki sikubakiza chochote cha kumpelekea nyumbani mke wangu. Yaani alipata malipo ya miezi 4 dola 15 na akalipa safari ya njiani na gharama zingine zikaisha, akawa amefika nyumbani hana chochote. Ndipo James White akamuita aje Battle Creek. Hapo James White alipata kidogo kwa ajili ya familia ya mchungaji Robloo. Na kipindi hicho mwaka 1857 hadi 1858 alipokea mshahara wa miezi 6 kiasi cha dola 4. Sasa angalia, miezi 4 iliyopita alipokea mshahara wa miezi 4 dola 15. Sasa hali imekuwa mbaya zaidi, miezi 6 amepokea mshahara wa dola 4. Kwa swala zima la kuwakimu wachungaji na familia zao lilibaki kitendawili. Vilikuwepo vilio vingi vya wachungaji toka mahali mahali wakizungumzia suala la kuwakimu wachungaji na familia zao. Kwa mfano, mchungaji Fribb na mchungaji Rhodes walitoa taarifa kupitia gazeti la Review wakisema hivi katika Review and Herald au kitabu cha A Writings, Review and Herald la mwaka 1827 hadi 1862 volume 1, naandika hivi, anasema wakati mgumu na nini kifanyike. Tumekutana na ndugu wengi wakizungumzia swala la shida ile ile, wakisema kutaka kusaidia na nataka, lakini siwezi kwa sababu ni wakati mgumu, sina chochote, sina chochote. James White na Ellen White walikuwa wakihangaika wakati wachungaji wengi waliacha kazi mara kwa mara, bado yalikuwepo mahitaji kadha miongoni mwa makanisa. Wachungaji wanaacha kazi na bado kuna mahitaji miongoni mwa makanisa. Sasa wakati ulifika ambapo mpango wa kudumu ulihitajika kutegemeza kazi kifedha ili kukidhi mahitaji ya kanisa linalokuwa. Ni kipindi hiki Ellen White alipokea njozi jinsi ya kupata mpango wa kudumu wa kifedha wa kanisa. Ninaamini unataka kujua kwamba alipokea njozi ya namna gani, ambacho nimefanya kwa muda huu mfupi, ambapo vipindi vyetu hivi unavisikiliza vya Upendo wa Maji Tiririka katika mpango wa ukombozi, upana wa jinsi ya kutegemeza kazi ya Mungu, tukijikita katika mpango ambao Bwana aliuweka kwa kanisa lake la kutegemeza kazi ya Mungu, tunaona wachungaji wanatoka sehemu ambayo hawalipwi. Hapa tuna mchungaji ambaye alipwi mshahara, anakwenda kulima au kufanya kibarua, na wakishamlipa pesa ya kibarua ndipo afanye aitumie kufanya kazi ya Mungu. Wengi wamefanya, tunaona wanaacha kazi, wanaacha kazi mmoja baada ya mwingine, wanaacha kazi, wanaacha kazi.
Kwa nini wanaacha kazi? Kwa sababu kuna ugumu wa ibada ya matoleo. Wanaacha kazi kwa sababu wanapitia ugumu wa ibada ya matoleo. Alafu wanapoacha kazi wanakwenda kufanya kazi zao. Sasa ndipo Mungu anawaagiza watumishi wake. Kisa cha leo kimetuleta ambapo Mama White anaagizwa kwamba kuna watumishi wangu wawili, John Andrews na John Norton Robro, wameacha kazi. Hawa watumishi wangu wawili hawa nataka ukawalete. Na wanapokuja bado kuna ugumu wa kuwalipa, ikiwa miezi 4. Mchungaji Robro miezi 4 anapokea dola 15, halafu hana cha kupeleka nyumbani. Halafu baadaye miezi 6 akiwa kazini anapokea dola 4. Sasa ikiwa 4 alipokea 15, sasa 6 anapokea 4. Kazi inakuwaje? Kazi ikawa ngumu kabisa. Na taarifa inasema wachungaji wengi wakaacha kazi, wakaenda kufanya kazi zao binafsi kwa sababu hawakuwa na jinsi ya kujikimu maisha yao. Ndipo sasa huyo anayeongoza kanisa ambaye alikuwa anaona mahitaji yao, ndipo sasa siku moja katika njozi Mama White anapokea njozi ya jinsi ya kupata mpango wa kudumu wa kifedha wa kutegemeza kazi ya Mungu kwa kudumu. Na kualika kwa namna ya pekee. Napenda nikomee hapa, nikuache tu na muonjo kwamba Mungu kumbe anaongoza kanisa. Amemuongoza mtumishi wa Mungu kuleta watumishi wanaopotea, wanaoacha kazi. Alafu amemfunulia ya kwamba mpango uko ndani, uko mpango wangu ndani ya maandiko wa kazi yangu, uko mpango wa kazi yangu. Mungu anaonyesha jinsi anavyoongoza kanisa. Sasa jiulize, ikiwa leo unauliza swali, kwa mbona mnalipa wachungaji? Mbona mnawalipa? Wanalipwa tu mishahara. Swali langu la msingi, hivi unajua Mungu anavyoongoza kazi? Swali lako unalouliza liliwahi kuulizwa mwaka 1856, 57, 58, 59. Liliwahi kuulizwa na Mungu akalijibu, na sasa Mungu anakwenda kulijibu rasmi. Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu kusimama wakati wako, na endelea kuwa mwaminifu katika vipindi hivi, na endelea kutekeleza jambo hili kwa vitendo. Mungu anakutegemea utegemeze kazi yake kwa ibada yake ya matoleo. Lakini ni vizuri pia kujua jinsi Mungu alivyoliongoza kanisa la Waadventista wa Sabato kufika hapa lilipo. Na unaponisikiliza, jua ya kwamba hili ni kanisa ambalo Bwana ameliongoza hatua kwa hatua. Unaitwa kujiunga na mpango huu na kujiunga na kanisa lake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Napenda nikuombee ili Bwana akuongoze vizuri katika maamuzi ya siku ya leo. Bwana, ninakushukuru sana kwa upendo wa ajabu. Jina lako takatifu litukuzwe. Wewe uishie milele, maana umestahili heshima na enzi. Wewe ambaye katika udhaifu tulio nao unakubali kutusamehe dhambi zetu na kutuosha na kututakasa. Tumekuwa na mashaka juu ya matoleo kwa muda mrefu, lakini katika vipindi hivi vya upendo wa maji tiririka unaendelea kuondoa mashaka yetu. Asante Mungu, tusamehe dhambi ya mashaka, tuondolee kutokuamini. Lakini zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu unaufungua mpango wa wokovu. Sasa sisi watoto wako tunatamani tuwe watu ambao tunatii matoleo, tuna ibada ya matoleo iliyo sahihi, na kwa namna ya pekee tunakualika katika maisha yetu utuongoze katika jambo hili. Na kwa kuwa nguvu zetu za kushinda ni ndogo, tunamwalika Mungu Roho Mtakatifu akae pamoja nasi mmoja mmoja, akae pamoja nasi mmoja mmoja na kutuongoza vizuri katika ibada hii ya matoleo kadiri Mungu anavyoliongoza kanisa lake ili lifike katika utimilifu wote wa ibada ya matoleo. Nami na wewe na ndugu mtazamaji na msikilizaji tunaalikwa tushiriki jambo hili katika jina la Yesu. Amina. Karibu.
Na maisha haya. Faraja yako i karibu kwa wakati usiodhani. Malaika watashuka kutia moyo kusonga mbele.